Asante sana vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Mko salama? Ado anyoba muriega, muriega rege, ngai ni mwega, hingo shiodhe. Leo nimekuja nyumbani, si ni sawa? Asante sana. Hao vijana ambayo wanavurutana hapo, kijana tulia kidogo, tulia kidogo hapo, sawa sawa. Haya, sasa mavijana,
Na Babu Owino zetu zetu.
DJ ngoja, mnasemaje vijana? Haya, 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 wacha tuendelee kwa sababu ya muda, tunakimbiza hapa Githurai, si ni sawa? Sasa sawa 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 sawa, ninawapenda sana, nawapenda pia. Sasa wacheni niongee vijana, wacheni niwapatie meseji yangu, kisha niite wajumbe na maaspirants waongee, si ni sawa? Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Asante sana.
Kijana aliibiwa simu, alipigwa akaibiwa simu church, imekuwa recovered, so akuja identify.
Kuna kijana mwingine ambaye kule kanisani aliibiwa simu na jeshi yetu wametrack hiyo simu na wamepata hiyo simu. Kwa hivyo hiyo simu tuko nayo hapa. Sisi hatutembei na wezi, sisi si majambazi na sisi si wezi. Sasa hiyo simu iko hapa, naweka kwa mkono ya weke, weka weke awake. Utashughulika na hii. Asante sana. Si unaona jeshi ya Linda Mwananchi inalinda mpaka mali. Si inalinda mpaka mali. Hivi ndio tutalinda State House, si ni hivyo? Na hivi ndio tutawalinda, si ni hivyo? Sasa mavijana wetu, huyo tunasema ni babu kwa saa, babu kwa saa, na bila babu, bila babu, pale nyuma bila babu, hapo katikati bila babu, na baada ya baba, baada ya baba. Asanteni sana. Sasa jamii ya Wakikuyu, leo tumesema tufike hapa kwa sababu hapa ni nyumbani, na mimi kama Babu Owino nimesema lazima nirudi nyumbani. Mimi nikisimama hapa Thika, nikisimama hapa Central, nikisimama hapa Mount Kenya, nasimama hapa kama mzee, nasimama hapa kama mdhoniwa, si ni sawa? Nasimama kama nani? Na umejua Wasapere wanasema ukitaka kwenda kuwinda chui ni mtu na mudhoniwa ndio wanaenda kumuwinda, na wanasema ngare etihaguo na modo na modo na modo na mudhoniwe, si ni kweli? Sasa tutaenda kuwinda pamoja. Tumekuja hapa, may his soul rest in peace. Mkapigia Kasongo kura, mlipiga mkupiga? Mlipiga mkupiga? Na huo wakati mlipewa kitu, si ni kweli? Mlipewa kitu na mkapiga kura, si ni kweli? Raundi hii mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, nataka mkule, lakini kura na iende wapi? Kura ibaki wapi? Kura ibaki wapi? Njogu dethi kwagwo ne muguoguo. Ndovu hazikwi na nini? Unatoa hiyo nini? Unaitoa kwanza, si ni hivyo? Mimi nataka kuambia kama mmoja wenyu, nyinyi mavijana ambayo mko hapa, mnahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Hapa Thika ukiangalia, hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina Babu Owino hapo. Hebu leta yeye hapa.
Hapa Thika ukiangalia, hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina.
Zetu zetu zetu. Ataitwa Babu
Sana huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana kunifikia, na mama amekuja hapa kwa sababu ana na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo, kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees, hiyo ni sawa? Sasa aende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa, sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa, yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu? Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa campaign UDA Kasongo akisema shule itakuwa bure? Expensive. Vijana hawana kazi. Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Hawana kazi. Wangapi hawana kazi hapa? Kampuni ziko mingi, kazi hakuna. Zile zenye ziko pia ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata. Imetosha kuona baba wetu ambaye wanaendesha bodaboda hapa nje, ambao wanaenda kwenye mjengo, lakini hakuna kazi, hakuna pesa. Akirudi nyumbani hana karo ya shule, akirudi nyumbani hana pesa ya chakula, akirudi nyumbani hana kodi ya nyumba. Ni ungwana si ungwana? Ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasema wangapi wanasema one term? Nione kwa mikono. Serikali imetunyanyasa, bei ya mafuta iko juu, kazi hakuna. Mount Kenya ndio wanataka kuileta huko Laikipia. Serikali ni higihaga, mambo ya hii serikali ni higihaga.
Sasa wati kuita viongozi, mimi nataka wajumbe kama wanaweza kuja hapa, kama umechaguliwa peke yake kwanza, alafu kisha nitawaita aspirants ili tusijae hapa. Bali tuanze na masenators, Senator Onyonka na Senator Dan Maanzo.
Harambee! Harambee! Huko Makueni ni Wantam, hapa Thika namna gani? Twasema hivi, ukimwona Ruto mwambie ya kwamba kelele itakuwa nyingi zaidi Kenya. Kelele itakuwa zaidi kama ataua vijana. Kelele itakuwa zaidi kama guzu watapiga watu wa human rights. Kelele itakuwa nyingi kama bei ya kufanya biashara iko juu. Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Hadi asiende! Hadi asiende! Asanteni.
Senator Richard Onyonka kutoka kule Kisii, wacha waongeleshe.
Nimewaletea salamu kutoka kwa Matiang'i, nionyeshe. Amewasalimia, amesema atafanya kazi na Wamunyoro, atafanya kazi na Kalonzo, atafanya kazi na Eugene Natembeya. Kumalizia, kuna vijana wako hapa, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Birundu na Mheshimiwa Ondari. Hao ndio vijana wameshika Kisii. Harambee! Harambee! Thank you.
Asante sana. Wacha niite Mheshimiwa Patrick Makau.
Thank you, nipatie harambee. Sasa Mheshimiwa Kang'ata Governor, Ametuambia tuite mjamaa moja, na yeye alinifunza kwa sababu mimi Makau ni mheshimiwa wa Mavoko. Niliambiwa kutoka Ukambani na nyinyi nilikuwa nasema hi cousins, hi cousins. Mnakubali tupeleke Kasongo nyumbani? Sasa nataka tufanye Thika declaration. Wangapi mnasema Linda Mwananchi lazima itoe presidential candidate next year? Nionyesheni kwa mkono. Bas, wacha niwaulize, huyu jamaa alitudanganya, alikuwa anatuambia bottom up. Siku hizi mmesikia akisema maneno ya bottom up? Si ametunyanyaza? Kasongo mas. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii.
Harambee! Harambee! Mimi nawafunza wimbo moja tu. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Sisi watu wa Linda Mwananchi ni kuonesha that people power is stronger than those in power. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti.
Harambee! Harambee! Mimi niko na mambo mawili ya kusema, kwa sababu nyinyi ndio mumesaidia Kasongo akapata kiti, lakini baada ya kupata kiti akafukuza Gachagua. Sisi tunataka kumwambia vile ameua vijana wetu, vile amefanya wamama walie, hata yeye tunamwambia kwenda nyumbani. Harambee! Na kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi, Kasongo amepokonya vijana kazi, tunasema red card. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kutoka kule Bungoma.
Harambee! Mimi nataka kupatia Kasongo tu warning moja kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 next year tukipiga kura, vijana wote tutapanda matatu tuende mpaka State House. Kama anakataa tumtoe ndani. Harambee! Wewe Kasongo, tumekushika makende mpaka unapumua. Harambee! Mimi sijawahi ona president ambaye anapandisha bei ya always ya wanawake wetu. Harambee! Aende asiende?
Huyu leo atalala nyumbani kweli? Lakini mimi nitaenda nimtoe kesho, sawa sawa. Aya, Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? William Ruto, unaona umejifuta kazi. Kura zako ziko wapi?
Sisi ni nani?
William Ruto! William Ruto! William Ruto, umekuwa ukidanganya vijana kwamba umeajiri walimu 100,000. William Ruto, walimu 44,000 hawana kazi. William Ruto, safari yako imefika mwisho. Mimi ningeomba kitu moja, wale wako karibu na yeye, mwezi wa 8 mwaka ujao, mtoe kamba zote karibu na yeye kwa sababu atajinyonga. William Ruto, lazima uende nyumbani. Na William Ruto, ulisema hautaki miaka 10 ile ya kamwana, unataka wakupatie 5, kazi ikikushinda tutafute mwingine. Imemshinda haijamshinda? Imemshinda haijamshinda? William Ruto, pole pole peke yako enda Singapore.
Unaona maclients wangu venye wako wengi? Kesho tuko nao kule kotini. Mheshimiwa Oundo.
Harambee! Harambee! Watu wa mlima, hamjambo. Nyinyi ndio mlijitokeza mwaka ule uliopita 2022 mkapigia Ruto kura. Alikuja na Bible, alikuja na uongo, akawadanganya, mkampigia kura. Sasa imefika wakati mfanye kazi ile ambayo mlifanya, mpeleke nyumbani. Wangapi wanasema Ruto one term? Harambee! Nataka Hakikishia sisi kama watu wa Linda Mwananchi tuna tajriba ya kujaa ya kutosha, tuna ujuzi wa kutosha. Kuna watu ambao wamesoma, tutasimamia nchi yetu ya Kenya kwa haki, kwa amani, kuhakikisha kuwa kila Mkenya pahali alipo amepata haki yake. Kwa hiyo tunaomba mwaka ujao, tafadhali chukueni kadi, tukutane kwa debe, tupeleke Ruto wapi? Ruto wapi? Asanteni sana.
Asante sana daktari. Mheshimiwa Obadia Barongo, engineer.
Harambee! Kwa sababu mumekuja hapa tu serious kabisa, na kwa sababu kazi ya kutoa William Ruto ofisini inahitaji watu serious, nataka mutingize kidole kabisa. Inua kidole yako juu, inua, tingiza. Hii sio ya Nyayo, hii ni ya kusema one term. Tika, tika. Huyu ametuwekea gharama ya maisha ikakuwa juu. Huyu amesababisha mpaka bei ya petroli ikapanda kupitiliza. As if that is not enough, anataka kutuletea Ebola hapa Kenya. Na kwa sababu anatuletea Ebola hapa Kenya, anataka sisi tufe, sio? Na kama anataka sisi tufe, na sisi tunaomba kwamba hiyo Ebola itangulie pale State House. Harambee! Haya, tingiza ya mwisho kabisa, tingiza. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa tuko tunaita spokesperson wetu, spokesperson wa Linda Mwananchi, Mheshimiwa Caroli Omondi.
Asante sana babu, asante sana. Thika oye! Thika oye! Kwanza nimekuja hapa kama katibu mkuu wa chama cha Azimio. Nimeleta salamu kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wamekaribisha? Nimeleta salamu kutoka kwa party leader wa Azimio Kalonzo Musyoka. Nimeleta salamu kutoka kwa Matiang'i, kutoka kwa Charity Ngilu. Hata pale Azimio tumewekea Riggy G kiti yake, siku ile atakuja atakalia vizuri. Haya, nataka kusema hivi, vijana wa milima, watoto wa Kikuyu sio waswara kuwindwa na polisi na risasi kila wakati. Hiyo tumekataa, hatutaki kitu kama hiyo. Kila wakati wa vijana wetu wanauliwa milima, hiyo tumekataa. Na tunaambia William Ruto ambie polisi, the youth of Milima are not target for police shooting practice. Hii hatutaki. Ya pili, ningependa kusema hivi. Unajua hapa Thika kuna viwanda mingi, watu wanafanya kazi kila mahali, lakini COTU hawajasimamia wafanyakazi, wamekataa kuchunga wanakazi. Sasa tunaambia mzee Atwoli, either he styles up to start working for the workers or tuone vile atatolewa kwa hiyo ofisi. Hawangapi wanakubaliani tunataka mabadiliko kwa COTU? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka kusema hivi, huyu Ruto anasema saizi ukienda kulipa na M-Pesa watu wakubaliwe kulipa na shilingi popote unapotaka, ndio aende na hiyo vitu zake huko. Ya mwisho, huyu anatuambia sasa analeta Ebola, watu wawe wagonjwa hapa, na anataka Wakenya watembee uchi. Ameleta hata ushuru kwa mitumba. Ashindwe asishindwe, aende nyumbani asiende. Linda Mwananchi ndio mwelekeo. Asanteni sana.
Tuko hapa na mtoto wenyu ambaye anatoka hapa Thika, anaitwa Mheshimiwa Tony Gachoka, anataka kunistepia down ndio anasimama kule Nairobi. Haya, waambie.
Harambee! Njĩtagwo Tony Gachoka na gũkũ Thika nĩ mũciĩ. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Mimi nimekuja kama rafiki ya Linda Mwananchi kwa sababu nimesikia wamekuja nyumbani Thika, nikasema lazima nikuwe hapa niwaunge mkono. Ya mwisho ningetaka kusema tarehe 18 niko kotini katika Milimani High Court kuunga mkono Kalonzo Musyoka juu ya kesi ya Safaricom. Kasongo ameamua kuchukua kampuni ya wananchi ya Safaricom. Tarehe 18 tuko kotini kupigana kumsimamisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, hujawaambia umewacha kiti. Haya.
Asante sana. Wacha niite mheshimiwa wetu kutoka Nyeri kule Tetu, amefika hapa na mheshimiwa pia ako na sisi. Karibu mweshi.
Asante mheshimiwa. Nyumba ya Mũmbi mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Jathurwo intie. Jathurwo intie. Nimetoka Tetu, Nyeri County. Mimi ni jirani ya Wamunyoro. Na huko Nyeri County na Tetu haswa wanasema huko ni one, na pia wamemtumia salamu zao, salamu za watu wa Tetu wanasema labda ni nyinyi mtaangusha mpira. Huko mlimani tunabeba mpira mpaka mwi. Wacha nimwambie kitu ya mwisho. Ndugu yangu alisema njogu ndithikagwo na mĩguongo yayo. Neguo. Neguo. Niko na siri, tarehe 9 mwezi wa 9 kutakuwa na mazishi ya ndovu. Ndovu tutazika bila meno yake. Neguo. Neguo kana tiguo. Ngai amwĩke wega mũrathime. Asante sana.
Asante sana, na sitaki msonge hapa mbele kama maaspirants kwanza. Tulieni tu hapo, mimi ndio nawapanga. Wacha niite huyu anaitwa Ruben Dolo Blackberry. Blackberry.
Haya, haya, haya. Mlima mupo? Mimi mnataka nirarue, mnataka nirarue? Nirarue. Sababu sitaki kusema mengi. Nitasema moja peke yake na nikae chini. Mnasikia? Mimi nataka kuambia wale ndugu zetu ambao wanajiita Linda Ground, wao wamefanya makosa kubwa sana, na mimi siwezi kuficha. Wamepata tamaa, na hiyo tamaa ndio ikafanya baba yetu Raila kufanya nini? Kutuacha. Na mimi siwezi kusema uongo, wao wamefanya hivyo. Kwa hiyo iko, si ndio? Na kama Shumaeli iko, lazima moto wao iko jikoni na wataona. Mungu awabariki sana. Mambo ni mbaya, si ni mbaya? Ni mbaya, ni mbaya.
Haya, wacha nipatie Don Mohamed.
Andũ a Thika mũrĩega, nionyeshe mkono wa one term, one term, one term. Huku Thika tumezoea kuchagua viongozi ambayo wakichaguliwa wanafikiria kwenda gavana. Si mnajua sasa hatuna MP? Na last time ule aliyekuwa MP ameenda gavana, anataka kurudi. Hata yeye anataka kutuibia mali yetu tena. Tumesema ni kijana sahi, wangapi wanasema one term wa Ruto, one term?
Haya, Mheshimiwa Angel Mbuthia, Kiambu.